Kwani unakula, my friend? Yaani umesema hutaki chakula.
Aki, rafiki yangu, kusema tu kweli mimi sitaki chakula.
Ah,
Mimi niko na stress. Hii chakula hata sioni haja ya hii chakula.
wewe na hizi stress zako, stress, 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 kila wakati stress. Si umalize hizi stress. Ah.
Aki, wacha nikuambie. Unajua tangu wakati ule tulikuwa na wewe, mambo imekuwa ngumu.
Mm.
Sijui ni wapi nilikosea Mungu aki. Mambo imekuwa ngumu. Ngumu. Hebu imagine mtoto wangu ule, unajua tu Steve, vile tumesukumana. Saa hii tunaongea na wewe. Nilibakisha kidogo hivi aninyonge.
Ati?
Hey! Nilibakisha kidogo hivi aninyonge na ile necklace. Alikuwa amepewa necklace na ule msichana. Si unakumbuka ule msichana ati alikuwa anasema bibi yake, bibi yake.
Eh.
Huyo alimpatia necklace, kumbe naye kijana yangu ameishi kuificha. Ndio niliona hiyo siku, na hiyo siku ndio alitaka kuninyonga nayo.
He. Eh, eh.
Isipokuwa ni PL, isipokuwa na huyu Mungu wangu. Sasa hivi mungekuwa mnaongea maneno ingine.
Unasema nini rafiki yangu?
Ehe.
Mtoto mwenye umezaa kwa hii tumbo ukabeba miezi 9 amegeuka anataka kuua mama yake.
Imagine.
Kwani watoto wa siku hizi wako na nini?
Hata ninashangaa.
Ni nini mbaya na wao?
Sasa anajisikia ako na nguvu. Anajisikia ako ni mwanaume. Anataka kunitoa uhai.
Haya, kiini na maana ni nini ya kukua?
Ati kwa sababu nilisema hiyo necklace niichukue niende niichome. Hata we ungesikia hiyo necklace ndio inaleta mashida, ungefanya nini?
Si ni kuchoma tu, kwani unangojea nini?
Ama utupe hata ndani ya choo.
Eh.
Hataki. Alinigeuka.
Basi hiyo necklace iko na maneno ingine.
Iko na maneno.
Eh? Iko na madhabahu ingine hapo inafanya.
Wacha nikwambie, hata sijaenda mbali.
Hey.
Bwana yangu, ule bwana yangu mmoja pasta, na yeye amekuwa kitu ingine. Amenigeuka pia yeye. Yaani mimi sina, hakuna mtu anataka kuniona kwangu kwa nyumba. Huyo mwanaume tukikutana ako sawa. Na yeye pia huyo huyo msichana mwenye alikuwa bibi ya mtoto wake. Si walichumbiana?
Mm.
Huyo msichana alimvalisha pete.
Mhm.
Hii pete kumbe
Mm. Mm. Na maneno.
iko na maneno.
Mm.
Huyu mwanaume wakati anakuja karibu na mimi ameificha. Kwa sababu nikiiona napagawa. Saa hii tulikosana vibaya sana. Alinichukua, sijui alinifanyia nini. Aliniweka hii pete bila mimi kujua.
Eh.
Nilikuwa naambiwa Joyce, umewekwa pete na mume wako na hii pete ni ya kishetani.
Sasa hata wewe Joyce, wewe ufikiriangi. Sijui ni nini mbaya na wewe.
Sasa nimefanya nini?
Eh?
Mimi nimekuja kutafuta ushauri jameni kama rafiki. But unataka tena kunigeuka jamani?
Sasa nataka kukugeuka, ni mara ngapi ninakwambia ukuje nikupeleke mahali? Utaki kusikia? Kila saa unakuja hapa kulia mashida, mashida, mashida.
Sasa rafiki,
Unataka nikusaidie namna gani?
si hata wewe nilikuambia pesa zimekuwa kidogo.
Hmm? Sasa pesa zimekuwa kidogo, nilikwambia tafuta tu shilingi 10,000.
Na
10 peke yake, na hizi shida uko nazo ni mingi.
10,000 nimeshindwa kupata.
10,000 ni mingi.
Si basi unitolee hiyo yenye libaki.
Ati nikutolee yenye ilibaki. Nikutolee yenye ilibaki.
Na sasa
Siku hiyo utakuwa na raha na ukijivinjari na huyo bwana wako, mimi nitakuwa. Ati sahi nikutolee. We beba mzigo wako, acha kuniletea hii upusi yako hapa. Mtu akitaka kukusaidia hata uwezi saidika wewe pia.
lakini sasa
Unakuja tu hapa kujikamba, lakini kila saa, kila saa, kila saa mashida, mashida. Unataka namna gani?
rafiki yangu, pesa zimekuwa kidogo. Pesa yenye ninapata ndio huyo mtu haezi kuchukua, si ni ukweli? Na si basi tufanye hivi, ni maoni yangu tu. Pengine unaweza kuwa na pasta, unaweza nipeleka kwake.
Ati pasta?
Usijaribu kutaja hiyo jina hapa. Ati pasta. Wewe. Mi mambo na pasta usinitajie. Ati pasta. Pasta kitu gani? Mimi mama, hao watu nilikwambia mimi sielewanangi na wao.
Si unajua pasta hakuna kitu anaitisha. Na wale nimetembelea bado sijaona, bado sijafaulu. Unaona?
Wewe mambo na mapasta nilikuambia wachana na maneno ya mapasta. Hawatakusaidia na chochote. Eh? Si nilikwambia tu kitu tu rahisi, tafuta pesa nikupeleke pale nilikuwa nimekuambia.
Na unajua hata juzi, wacha sijakuambia, mimi hata juzi nilienda kwa kanisa.
Hmm?
Unajua sasa wakati huyu bwana yangu tulifurugana, niliingia kwa kanisa Catholic. Nikaomba. Nilikuwa mnyonge. Sikufichi, nilikuwa mnyonge. Niliomba na tukapatana hata na huyo ni padri, wanaitanga padri wa hiyo Catholic. Akaniongelesha, akaniambia hata akipata wakati atakuwa anakuja anatutembelea kwa nyumba, ananiombea na hata akanipatia maji ya baraka.
Ngini ati maji ya?
Maji ya baraka. Nilijaribu kumwagilia huyo bwana yangu maji hivi kwa hiyo pete. Akaruka. Hataki kusikia maji ya baraka. Kwani maji ya baraka inakuanga mbaya? Si hata maji ya baraka inakuanga mzuri.
Kwa hivyo hiyo maji ya baraka ndio ulikuwa unataka kuja ukuje nayo hapa, si ndio?
Kwani ni mbaya?
Hiyo maji ya baraka.
Kwani ni mbaya?
Nilikwambia mimi sielewanangi na hizo vitu. Usikii. Ulikuwa unataka kuja na hapa.
Si hata niliambiwa niwe natembea nayo, ni vile sasa alinishika, akanivuta, akaimwaga.
Na sasa hii maji ya baraka inakusaidianga na nini?
Maji ya baraka si imetoka kanisani.
Ah, wewe bwana usikiangi maneno my friend. Eh? Shida yako ni sijui unakuanga aje. Hii ujinga sijui na upuzi utatoa nini kwa lini kwa hii kichwa yako? Ah! Mtu anajaribu kukusaidia kama rafiki, utaki. Unatakanga aje? Mi hata unanibona hii maji yako ya baraka. Ai? Hebu hata toka kwangu enda ati maji. Usikuja tena kutaja vitu ya maji ya baraka kwa nyumba yangu tena.
Leo hii rafiki yangu unanifukuza.
Ah, toka, toka enda.
Unanifukuza.
Out, toka. Sitaki hata kusikia.
Sasa nitaenda kulilia nani kusema tu ukweli?
Mara ngapi nimekwambia nikusaidie, hutaki kusaidika, unashinda kuniambia pastor, maji ya baraka. Out, toka, kutoka kwa nyumba yangu. We enda tu, enda tutaongea sijui enda.
Aki
Enda, go. Enda, enda, enda kabisa. Ah! Kitu gani? Ah, ah.